Sema hakuna kazi. Rudi nyumbani kaishi kwa amani. Kamtumikia sana Mungu huyo aliyekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu madaktari sawa na madaktari, lakini wanamwamini Mungu katika huduma yao. Wakasema nani kama huyu Mungu?
Baba mchungaji, karibu. Kwanza tutataka tujue majina yako, lakini sisi tumezoea kukuona KKMT kama makamu askofu, lakini leo hupo hapa na huduma. Naomba tuelewe kama Watanzania, hii huduma ni kwa muda mfupi ama kitu gani kinaendelea? Karibu.
Kwanza umenitaka nijitambulishe kwa majina. Jina langu naitwa Emmanuel Brown Mwakyenda, ndilo jina langu. Swali lako umesema umenifahamu kama makamu wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania, na ndivyo nilivyo hata sasa. Lakini umeuliza mbona huduma hii, je, ni endelevu au vipi? Kama nilivyojitambulisha kama kwanza muumini wa Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania, lakini pia mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania, tatu makamu wa Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania. Sasa nafasi zote hizo tatu nilizozitaja za uumini wangu katika kanisa hili, lakini pia uchungaji wangu katika kanisa hili, lakini pia umakamu wangu katika kanisa hili, bado ndivyo nilivyo hata sasa. Kwa nini huduma hii? Umeniuliza swali hili, asante kwamba umeniuliza kwa wakati huu, lakini ungeweza kuniuliza hata miaka mitatu iliyopita, minne iliyopita. Kama mchungaji ninayo nafasi ya kuhudumu katika mambo ya imani na ya kiroho ndani ya kanisa na nje ya kanisa, sababu sisi ni wahudumu wa Mungu. Popote tunapoitwa kufanya kazi, tunafanya kazi. Lakini huduma hii haijasajiliwa kwa jina langu na wala bado hatuna huduma iliyosajiliwa. Hii huduma ni sawa na huduma zingine ambazo nimewahi kuzifanya nikiwa mchungaji tu, kama fellowship, yani mkusanyiko wa waumini kutoka madhehebu tofauti tofauti. Tunaungana kwa pamoja. Mmoja wetu anaweza akawa na mafunuo ya kuyafanyia kazi kama timu ili tuweze kumlilia Mungu, si tu kwa ajili ya makanisa yetu, lakini ni kwa ajili ya serikali na vyombo vinavyotuongoza vya utawala wa nchi, lakini pia kuomba kwa ajili ya makanisa yetu. Mimi nimesema Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania, lakini tunaweza tukaomba hata kwa ajili ya makanisa mengine. Na zaidi tunazungumzia hapa mambo ya huduma ya kiroho, kwamba tunatawanya maombi yetu kuwaombea hata wengine, lakini pia kuomba kwa ajili ya familia zetu. Ndio maana tunasema ni maombi na maombezi, ndio shughuli yetu ambayo tunaifanya katika huduma hizi. Sasa umekutana na mimi leo, bila shaka umeuliza kwa sababu umesema tumezoea kukuona kama makamu askofu. Umezoea kuniona kama makamu askofu kwa sababu umechelewa kuniona. Sababu ungewahi kuniona, ungeniona hata kabla sijawa makamu, ungeniona kama mchungaji. Sasa umakamu ni dhamana ambayo tunafanya kwa mkataba, lakini huduma na wito wa kudumu wa utumishi huu ni uchungaji nilio nao. Kwa sasa hivi katika nafasi ya makamu mimi nimesimamishwa. Mimi nimesimamishwa katika nafasi ya makamu, lakini ni mchungaji. Sasa kama makamu wa askofu, kwa taratibu za kanisa letu hauwi na usharika unaoutunza. Sasa ukisimamishwa umakamu, maana yake hauna usharika. Ukiwa makamu, sharika zote ni zako, unatembea, unahudumu kwa kushirikiana na watumishi walioko kwenye sharika husika. Sasa baada ya kusimamishwa umakamu, Amechaguliwa kaimu makamu. Ndiyo maana nimesema mimi bado ni makamu, kwa sababu aliyepo sasa sio makamu, bali ni kaimu makamu. Ukaimu huu utakwenda mpaka pale itakapotekelezwa kikatiba, sawa sawa na maelekezo ya kikatiba kwamba huyu umakamu wake, ukaimu wake utakoma lini, na mimi kama makamu ni wakati gani tena nitainuliwa kukaa kwenye nafasi yangu. Lakini kwa nini niko hapa na kwa nini natoa huduma hii? Sijasimama hapa kama makamu, nimesimama hapa kama mchungaji, na si kwanza leo kusimama kwenye huduma hii. Sasa kama ungewahi, hata katika mahubiri yangu nimetoa ushuhuda nilipokuwa nikizunguka katika sharika mbalimbali za kanisa hili la Kiinjili, nilikuwa nayakuta huko makusanyiko, nilikuwa naungana nayo hayo makusanyiko ya watu wa kiimani kukusanyika kwa ajili ya maombi, na tulifanikiwa sana. Nimetoa hapa ushuhuda wangu, tulifanikiwa sana, watu wakawa wamefunguliwa. Nimesema hapa wengine, mama mmoja katika ushuhuda wangu alikuwa haoni, lakini alifunguliwa katika huduma hii hii. Na asante Yesu kwa sababu ninapojiunga, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa huduma ya maombi, lakini pia katika nani yangu, katika huduma yangu kwa ujumla, ukinifuatilia sana, na wakati mwingine nilianza kujifuatilia mwenyewe, mafundisho yangu yana mlengo wa kumtambulisha Kristo kama mhudumu wa waumini wake kiroho na kimwili. Kwa nayafundisha haya habari za Yesu kuwahudumia watu kimwili na Yesu kuwahudumia watu kiroho. Kwa ibada ya leo ni kuwahudumia watu katika nyanja hizo zote mbili, lakini kama maombi pia kuomba kwa upana huo niliouelezea. Kwa sasa katika nafasi ile ya makamu askofu, lakini nirekebishe kidogo hiyo lugha ya makamu askofu kwa katiba yetu. Katiba yetu haina makamu askofu. Katiba yetu ina makamu wa mwenyekiti. Askofu ndiye mwenyekiti mwenyewe. Sasa mimi nakuwa makamu au makamu wa mwenyekiti anakuwa makamu wa mwenyekiti kwa mambo ya utawala. Sina mafuta ya kiaskofu. Mafuta ya kiaskofu anayo askofu tu. Kwa huduma za kiaskofu makamu hawezi kuzifanya, isipokuwa huduma za utawala kama mwenyekiti. Asipokuwepo mwenyekiti anafanya makamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo katiba yetu. Kwa hiyo ni makamu. Sasa hivi yupo mwenzangu ambaye amekaimishwa, ndiye anaendelea kutoa huduma hiyo ya umakamu.
Asante sana baba mchungaji kwa maelezo hayo. Sasa mara baada pia ya kusimamishwa na unaendelea na huduma hii, huoni kwamba inaweza kutafsirika kwamba huenda utakuwa umejitenga na baadhi ya waumini, na kwa sababu naona asilimia kubwa ya waumini pia ambao wamehudhuria ibada hizi ni kutoka kanisa hilo hilo la Kiinjili la Kimoravian. Je, hii haiwezi kaleta tafsiri hiyo?
Swali hilo nafikiri utatafsiri wewe. Mimi siwezi kutafsiri, maana mimi nimekuwepo kutoa huduma hii na watu ambao tulishaanza nao, na bahati mzuri kiongozi mwenza tulipoanzia pale hata tumefika hapa ni mama mchungaji wa kanisa la Baptisti, anatoka Bujonde, ni mama mchungaji Mwanyasi, mama Mwanyasi wa kanisa la Baptisti. Sasa tafsiri hiyo kama wamekuja wengi kutoka upande gani, nadhani hata wamekuja wengi wa Baptisti ungesema unataka kuiba kanisa la Baptisti. Wangekuja Waluteri wengi wanasema pengine, ungesema pengine wanataka kupora waumini wa Baptisti. Hapana, siko huko na sina tafsiri hiyo. Mimi napokuja mbele zangu si tafsiri hivyo. Pengine wewe unaweza ukatafsiri hivyo, lakini nakanusha tafsiri yako kwamba sio sahihi, sio nia yangu na wala sio nia ya sisi ambao tunakutanika hapa kufanya huduma kwamba ni watumishi wa au tunataka kuteka waumini fulani. Hapana, na wanahiari. Unajua mambo ya kiimani haya, hakuna mtu aliye na interest binafsi katika mambo ya imani. Hakuna. Hata kitoka leo siwezi kumhoji kwa nini umetoka, siwezi kumhoji. Kwa nini unakwenda huku, siwezi kumhoji, kwa sababu nchi yetu imeruhusu uhuru wa kuabudu. Popote mtu anaweza kaabudu. Kwa na hapa tumesema ni ibada. Kwa hiyo sasa imani hiyo ya kwamba kwa nini wanakuja hawa, mimi siwezi, pengine wao unaweza ukawauliza sasa, kwa nini ninyi mlikuwepo hapa?
Nikurejeshe pia baba mchungaji kwamba hivi sasa kuna kaimu mwenyekiti na wewe umeweza kusimamishwa. Kwa maana hiyo uwezi ukaendelea kufanya huduma ndani ya kanisa la KKMT. Na je, endapo ukaja ukarejeshwa ndani ya KKMT, huduma hii itaendelea mahala hapa?
Aha. Sio kwamba ukaja ukarejeshwa ndani ya KKMT. Niko ndani ya KKMT. Pengine useme utakaporejeshwa kwenye nafasi yako ya umakamu, je, utaendelea na huduma hii? Nitaendelea zaidi sana. Na wakati mwingine huduma hii, kwa mfano mimi kama makamu, hii ni awamu yangu ya pili kwa katiba yetu. Mwaka kesho 2025 ndio ukomo wa huduma yangu kama makamu wa mwenyekiti. Maana yake ukomo unapofika wa makamu wa mwenyekiti haumaanishi kwamba sasa naondoka kwenye huduma hii. Kama nilivyosema pale mwanzoni, huduma hii sijaianza nikiwa makamu, na situmiki kwa sababu ni makamu, natumika kwa sababu ni mchungaji.
Asante sana.
Kwa hiyo nikirejeshwa bwana, nitaendelea kama mchungaji wala sio kama makamu. Walipopewa nafasi watu kusalimia na kujitambulisha, wengi umewasikia. Mwingine amesema sijawahi kuabudu mwaka mzima, leo ndo naanza. Mwingine amesema sijawahi kuabudu miezi mitatu. Mwingine amejitambulisha kwa namna walivyokuwa wamekaa nyumbani, lakini baada ya kupata taarifa ya uwepo wa maombi haya wamefika na kuanza. Sasa wengine nadhani wakipata taarifa hii sasa kwamba ipo na imeshaanza na inaendelea, niwaalike watu wa madhehebu yote ya Kikristo tunaofungamana katika imani ya wokovu waje wafike, tuendelee kumlilia Mungu kwa pamoja, ili apate kuziponya familia zetu, apate kuponya makanisa yetu, apate kuiponya nchi yetu, lakini apate kuziponya pia na nyumba zetu pamoja na watoto wetu.